Na kitabu cha Biblia, ni kipi kitabu sahihi chenye maelezo sahihi, chenye ufunuo sahihi, chenye njia sahihi kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Mimi ambaye ninaanzisha ngwe hii ya siku ya leo, naanza na kitabu kitukufu cha Quran sura ya 10 aya 37. Hebu soma msomaji.
Qur'ani 10:37. Baada audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Nasoma kitabu hichi cha Qur'ani 37, sio?
Ndio.
Na haiwezekani kuwa hii Qur'ani imetungwa,
Sawa.
haitokani kwa Mwenyezi Mungu kama wanavyodai,
Na haiwezekani kuwa hii Qur'ani ni tungo. It's not just a mere composition. Haiwezekani kuwa ya kwamba hii Qur'ani imetungwa na wala haisadikiki wala haiumikiniki ya kwamba haitokamani na Mwenyezi Mungu. Endelea.
kama wanavyodai.
Kama wanavyodai, kwa sababu kuna watu wanadai ya kwamba Qur'ani ni tungo, ni kitabu ambacho si sahihi, hakitokamani na Mungu, ni kitabu ambacho kajitungia Nabii Muhammad, ni uzushi ambao wao Waislamu wanausadiki. Sasa haiwezekani, Mwenyezi Mungu anatuwekea wazi kuwa hii Qur'ani kwamba imetungwa eti haitokamani na Mwenyezi Mungu kama wanavyodai, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanadai, na huenda tukabahatika kukumbana nao au kukutana nao wale wanaodai ya kwamba Qur'ani imetungwa. Teremka.
Inasema kama wanavyodai, bali imetokana na Mwenyezi Mungu.
Bali Qur'ani imetokamana na Mwenyezi Mungu. Kwa maneno ni maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa maneno ni kitabu kinajisemea, kinajisadikishia ya kwamba ni kitabu ambacho kimetoka kwake Mwenyezi Mungu. Kwa lugha nyingine tutasema it's a talking book. Ni kitabu kinakuzungumzisha, kinajizungumzia, kinajieleza chenyewe, kwa sababu ni maneno sahihi kutoka kwa Muumba. Kwa hivyo haiwezekani kama vile wanavyodai. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika hiyo hiyo Quran sura ya 11 aya 47 inasemaje?
11:47 baada audhu billahi minashaitani rajim.
Naam, 11:49.
11:49 aya 11:49 Kiziban Arabihi kitaban kartete 47 49 nishafika pale, nasema hivi
Sadakta. 49. Ndio. 11.
49 nasema hizi ni katika habari za siri tunazokufunulia,
Hizi ni katika habari za siri anazofunuliwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
hukuwa ukizijua wewe
Yeye alikuwa hajui, wala watu walikuwa hawana habari kabisa
wala watu kabla ya hii Qur'ani kuteremshwa.
kabla ya Qur'ani kuteremsha. Bi maana Qur'ani ni uteremsho kutoka kwa Mola wa viumbe vyote. Kwa hivyo kabla ya Qur'ani kuteremshwa, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umma au watu kwa jumla walikuwa hawajui lolote, walikuwa wako ndani ya giza. Kwa hivyo ilibidi uje mwangaza uweze kuwatoa katika giza, uwaongoze ili watu wapate kutanabahi, wapate kujua kwamba kweli haya ni maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu au huu ni utiririko, ni uteremsho kutoka kwa Mola wa viumbe vyote. Kwa hivyo haiwezekani kama vile watu wanavyodai pasina kutanabahi wakaanza kusema kwamba hizi ni tungo au haya ni maneno yasotoka kwa Mola wa viumbe vyote. Mwenyezi Mungu mwenyewe amezungumza ndani ya Qur'ani kutuwekea wazi bayana ya kwamba Qur'ani ni kitabu kitukufu ambacho ni uteremsho kutoka kwake yeye Mwenyezi Mungu. Inasemaje Qur'an sura ya 18 aya 1 hadi 3?
18:1 hadi 3. Baada audhu billahi minashaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
18:1 hadi 3. 18 Suratul Kahfi 18:1 hadi 3 nasema baada audhu billahi minashaitani rajim.
Naam. Naam.
Bismillahir rahmanir rahim. Sifa zote njema zinamstahikia Mwenyezi Mungu ambaye amemteremshia mja wake Nabii Muhammad kitabu kitukufu hiki, wala kukifanya kuwa na upungo tengi.
Tulia. Sifa zote njema Zinamstahikia Mwenyezi Mungu. Huyo Mungu ndiye alomteremshia mja wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu kitukufu hiki ambacho tunakisoma hapa, ambacho ni Qur'ani. Kwa hivyo sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu alomteremshia mja wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu kitukufu cha Qur'ani. Bimaana Qur'ani ni uteremsho kutoka kwa Mola wa viumbe vyote. Kwa hivyo huyo Mola wa viumbe vyote ndiye anayestahiki sifa zote zilizo njema, kwa kuwa kaiteremsha Qur'ani na wala hakuifanza hii Qur'ani kuwa upogotege. Yaani ina maana hakuifanya Qur'ani kuwa na maneno yasiyoeleweka, kuwa na maneno ambayo hayaingiliani. La, yeye ameiteremsha katika uteremko, katika mtiririko aliyoupendelea yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, na akaiteremsha kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo huyo Mwenyezi Mungu ambaye ndiye ameiteremsha Qur'ani, ameiteremsha kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye anayestahiki sifa zote, tena zile sifa zilizo njema kabisa. Huyo Mwenyezi Mungu anasema vipi kuhusiana na hiyo hiyo Qur'ani? Sura ni ya 17 anzia 105.
17:105. Baada audhu billahi minashaitani rajim.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Na kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni ndiyo tumeteremsha Qur'ani,
Ndio. Mwenyezi Mungu anasema kwa ajili ya kuleta haki katika ulimwengu ndio maana akaiteremsha Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani imeteremka kwa ajili ya kusimamia haki katika ulimwengu. Endelea.
na kwa haki imeteremka.
Tena Qur'ani bila shortcut imeteremka tena kwa haki kutoka kwa Mola wa viumbe vyote. Kwa hivyo ni kitabu ambacho kimekuja kusimamia haki, kimekuja kusimamia mizani ya haki na kimeteremka kwa haki. Kwa maana hiyo hakina shortcut ama kimepitia through rigging na mambo kama hayo, hamna, bali kimekuja kwa mpangilio na mtiririko ulio wazi kabisa wa Mola wa viumbe vyote. Ndiyo kaiteremsha kitabu kitukufu cha Qur'ani. Teremka chini baba.
17 190 ngapi?
17:105 tunateremka.
Inasema na Qur'ani tumeigawanya sehemu mbalimbali
Tena Mwenyezi Mungu anasema Qur'ani ameigawanya sehemu mbalimbali.
kwa kuiteremsha kidogo kidogo,
Tena ilikuwa inateremka kidogo kidogo
ili wasomee watu kwa kituo,
ili watu wapate kusomewa Qur'ani kwa kituo. Yaani maana unapowasomea wapate kuwasomee maneno yaweze kuwaingia, yawe yanawajia mdogo mdogo ili wapate kufahamu. Maana ukiwasomea moja kwa moja kama vile mvua inavyonyesha, basi watakuwa ni wenye kupatwa na mafuriko ya elimu, hawatoelewa. Kwa hivyo wanasomewa kidogo kidogo. Teremka chini.
na tumeiteremsha kidogo kidogo ili iwe wepesi kuhifadhika.
Tena Qur'ani imeteremka kidogo kidogo ili Qur'ani iwe ni nyepesi kupata kuhifadhika. Ndio maana ni Qur'ani peke yake. Tena tunatangaza hapa, ni Qur'ani peke yake ambacho ni kitabu cha dini ambacho kimehifadhika. Kinyume na vitabu vingine vyote, hakuna chochote kile kimehifadhika, kwa sababu ni vitabu havina mpangilio, havina mwelekezi, wala havina vina kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Bimaana ni vitabu ambavyo vinabauni tu maneno na vinakuwa ni vyenye kupachikwa ndani yake. Lakini Qur'ani ndicho kitabu peke yake ambacho kimehifadhika. Ndio maana hata ukichoma misahafu yote anajitokeza tu mtu mmoja na anaweza kukariri au kusoma jinsi alivyohifadhi na kinakuwa ni chenye kusimama. Fanya kosa, jaribu kuchoma vitabu vingine ambavyo vinaitwa vya dini, hapo ndo utajua kweli umewaletea watu hasara. Kwa hivyo ni Qur'ani peke yake na imekuja katika mpangilio kwa sababu nimetoka kwa Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe vyote, na ili iwe ni nyepesi kupata kuhifadhika. Teremka chini.
Inasema, sema iaminini hiyo Qur'ani au msiamini.
Kwa hivyo sisi hatuna kifua, ni kuwafahamisha watu ima iamini Qur'ani au kataa.
Inasema hakika wale waliopewa elimu zamani kabla ya hii Qur'ani Kuteremka.
Ndio. Ndio.
Wanaposomewa hii Qur'ani huanguka kifudifudi wakasujudu.
Kwa sababu Qur'ani ni kitabu ambacho kimekuja na kinakuja kuwaongoa watu, wale watu ambao wamepewa elimu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wale watu ambao ni wa scholars wa maneno ya Mwenyezi Mungu, wapindi wanaposomewa Qur'ani wanaanguka na kusujudu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu na yanayakinisha yale ambao walikuwa hawajui, au yale ambayo yalikuwa yanapingamana na imani zao, au yale ambayo wao walikuwa tayari wameshatabiriwa. Sasa Qur'ani imekuja inasadikisha au inadhibitisha ya kwamba hivi ilivyo ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na kinyume na hivi ndivyo mnakuwa mmeenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana nimesema ndicho kitabu peke yake ambacho kinajieleza. Kwa kimombo tunasema it's self explanatory. Kinajieleza chenyewe, kinajizungumzia, kinajisadikisha, kwa sababu kimebeba maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu mwenyewe anakuwa ni shahidi juu ya hayo maneno. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 10 aya 47, anasemaje mwingi wa rehema?
10:47 Qur'ani inasema baada audhu billahi minashaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim. 10:47 nishafika baba.
10:57 samani.
57. 10:57 inabidi nigeuze gia.
Geuza tu haraka haraka baba.
10:57 inasema hivi.
Ndio.
Enyi watu, yamekujieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu
Enyi watu, yamekujieni, kwa sababu kinajieleza na kimebeba ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hicho kitabu kinasema yamekujieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu. Yaani yamekujia somo, imekujia darsa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio.
na poza na dawa yaliyo moyoni mwenu.
Na ni poza na ni dawa ya yale yaliyomo katika nyoyo zenu. It's a remedy to your souls, kwa sababu ni maneno yametoka kwa Mwenyezi Mungu. Maliza.
Inasema kwa Mola wenu na poza na dawa yale yaliyomo vifuani mwenu na uongofu mkubwa na rehma.
Ndio. Na ni Qur'ani ni uongofu mkubwa na ni rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe vyote. Ndio maana ukija katika Qur'ani sura ya 2 aya yake ya 2 inasemaje baba?
Inasema baada audhu billahi minashaitani rajim.
Naam.
Tunasoma kitabu hiki kilichotukuka.
Ndio.
Inasema hakika kitabu hiki, inasema hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Yaani Qur'ani inasema au inajieleza au inajizungumzia, inasema hiki, bi maana Qur'ani ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Kwa hivyo Qur'ani ni kitabu ambacho ndio mwongozo wa mtu yote yule ambaye anaufahamu na anajua maneno ya Mwenyezi Mungu, ili apate kuaidhika na ili apate kuongoka, ni sharti aweze kuifuata Qur'ani. Hiki ndicho kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Teremka.
Inasema hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Qur'an ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yeyote yule anayemcha Mwenyezi Mungu, anayemwogopa Mwenyezi Mungu, ili apate kuongoka, ni sharti aweze kuongozwa na muongozo wa Qur'ani, kwa sababu ndicho kitabu peke yake kilicho au kinachosimamia haki katika hii dunia na kilichokuja kwa haki. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni uongofu kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Teremka.
Inasema ambao huyaamini yasionekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake,
Ambao hao watu wanayaamini yale yasiyoonekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Maadamu haya maneno au huu ufunuo umetoka kwa Mola wa viumbe vyote na Rasul naye akathibitisha, basi wanaamini. Maliza.
na wasimamisha sala na kutoa katika yale waliopewa.
Na wanasimamisha sala na wanatoa katika yale waliopewa. Kwa sababu gani? Wako na mwongozo. Mwongozo upi? Kitabu kitukufu cha Qur'an kinakuwa ni chenye kuwaongoza, kwa sababu hicho kitabu kimebeba ujumbe kutoka kwa Mola wa viumbe vyote. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 5 aya 48. Hebu soma baba.
5:48 baada audhu billahi minashaitani rajim.
Ndio, naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Tunasoma Qur'ani 5:48.
48. Ndio.
Inasema hivi 48. 48 nishafika mwalimu. Inasema hivi.
Aya, soma baba.
Na tumekuteremsha kitabu kwa ajili ya kubainisha haki,
Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki. Yaani ili haki ipate kubainika ni kutokamana na Qur'ani. Ndio maana tunasema kwamba Qur'ani ndio mwongozo sahihi wa maisha ya mwanadamu, au ndo katiba ya maisha ya mwanadamu alopangiwa na Mwenyezi Mungu. Hiyo ukishaifuata Qur'ani hauwezi hitaji tena vikao vya kuweza kuikagua, vikao vya kuweza kubadilisha, sijui vikao vya kuweza kuamend, hamna. Kwa sababu gani? Ni mwongozo sahihi kutoka kwa Mwenyezi Mungu na itakuongoza katika haki. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki. Teremka.
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika.
Na kinasadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake na kuvihukumia kama katika hivyo vitabu vilivyokuwa kabla yake haya ndiyo yaliyosalimika au haya ndiyo yaliyoharibiwa. Maana kuna vitabu ambavyo vilitangulia, kulikuwa na Taurati, kulikuwa na Zaburi na kulikuwa na Injili. Hizo zilikuwa zimeshatangulia. Sasa Qur'an inakuja kuhukumia haya maneno kadha wa kadha katika Taurati au katika Injili yako safi, na haya maneno mengine tayari wameshatia mikono yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia katika kitabu cha Yeremia 8:8, hebu soma haraka haraka.
Kitabu cha Yeremia 8:8.
Ndio.
Acha nifike mwalimu.
Haya, fika baba. Wahitaji nauli.
Yeremia 8:8 inasema kwa wanaosoma haya maandiko kidogo, najua na uzee pia.
Ndio. Uzee unakuja kwa kasi mjomba, itabidi kidogo ubadilishe mazingira.
Yeremia 8:8 inasema kwa wanaosoma haya maandiko kwenye kitabu cha Biblia,
Tusikize inasemaje, kwa sababu Qur'ani imesema imekuja kuvihukumia na kuthibitisha kama haya ndiyo yaliyosalimika ama haya ndiyo ambao wametia mikono yao. Sasa tunatoa andiko moja ndani ya Biblia alafu tunarudi ndani ya Qur'an, maana yenyewe inajieleza, wala haihitaji kikao wala haihitaji akili au fikra za kibinadamu. Soma andiko.
wasemaje? Sisi tuna akili
Mwasemaje sisi tuna akili
na Taurati ya Bwana tunao pamoja nasi.
na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi? Kwa sababu Taurati ilikuwa imeshateremshwa na iliteremshwa kwa Nabii Musa. Sasa kuna watu walikuwa wanajigamba, wanasema kwamba sisi ndo tuna Taurati, sisi ndo tuna Taurati halisi. Sasa Nabii Yeremia analetewa ujumbe apate kuwapasha hawa mabingwa, vipi? Mwasemaje sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunao pamoja nasi?
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya Taurati kuwa uongo. Kwa hivyo Taurati ilitiwa uongo na kalamu ya uongo ya waandishi. Ndio pale unarudi kwa Qur'an uangalie, je, yale maneno yaliyoko ndani ya Taurati kuna yale ambayo yote wametia uongo au kuna maneno mengine ambayo yamesalimika? Kwa sababu hii Qur'an ndio mizani ya kuweza kujua vile vitabu vilivyotangulia kama hivi wametia doa ama hawajatia doa. Rudi hapo hapo kwenye Qur'an sura ya 5 aya 45.
Qur'ani 5:45, baada audhu billahi minash shaitani rajim, inasema
Naam.
5:45, na humo katika Taurati waliandikiwa ya kwamba mtu huuawa kwa mtu.
Ndio. Ndio. Aha. Na humo katika Taurati walikuwa wameandikiwa, ilikuwa ni habari. Habari hizo zilikuwa zinahusiana na kisasi. Mtu huuawa kwa mtu. Inabidi uangalie, je, katika Taurati ilikuwa imeandikwa? Lakini kwa sababu Qur'ani ndio inasahihisha, sasa Mwenyezi Mungu anatupea mwangaza ndani ya hiyo hiyo Qur'ani. Ndio pale amesema katika 5:48, malizia hilo andiko kwa sababu ya muda.
5:48, na tumeteremsha kitabu kwa ajili ya kubainisha haki na kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika.
Alafu hiyo Taurati tutaikagua baadaye katika kipindi cha pili. Ndio. Ndio. Na kuvihukumia kama katika hivyo vitabu vya zamani haya maneno ndiyo yaliyosalimika au haya ndiyo yaliyopotoshwa. Maanake Qur'an inakuwa inahukumu, it's the law by itself.
Na Qur'ani inapokuwa ni the law by itself, ina maana it's a constitution by itself. Inapokuwa ni constitution by itself, ina maana kwamba ndiyo mfumo halisi wa maisha ya mwanadamu. Wewe ukitaka uishi maisha yale ambayo Mungu kakupangilia ni kupitia Qur'ani. Ukitaka kuishi maisha ambayo wewe na watu na binadamu mmejipangia, mnatumia kitabu kingine. Kama vile ukiwa katika nchi ya Kenya, tumejitungia katiba yetu. Katiba yetu ni kwa ajili ya maslahi yetu, wala si kwa ajili ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana hata katiba yetu inaruhusu mwanaume unaweza ukamwoa mwanaume mwenzako, ni kwa ajili ya maslahi yetu. Wanawake nao vile vile wanaweza wakaoana, ni kwa sababu ya maslahi yao, lakini sio vile ambavyo Mwenyezi Mungu amekadiria wala ambavyo Mwenyezi Mungu kapendelea, kwa sababu Mwenyezi Mungu kapendelea watu wapate kuishi katika mfumo unaomridhisha Mwenyezi Mungu, na ndio maana ameteremsha katiba yake ambayo ni Qur'an. Maliza andiko.
Inasema basi wahukumu baina yao kwa yale walioteremshiwa.
Basi watu wapate kuhukumu kwa yale yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yale yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu wala hauhitaji wakili upate kumhonga, utafute jaji upate kumhonga ndiyo apate kukufeva, hamna. Kwa hivyo muongozo sahihi wa maisha ya mwanadamu ni kitabu kitukufu cha Qur'an. Ndio maana kwa kumalizia sura ya 72 piga 1 2.
72:1-2 Inasema baada ya billahi minashaitani rajim.
Ndiyo.
72:1-2.
Naam.
72:1-2 nasema, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani ikasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu
Ndiyo. Kundi moja la majini lilisikia Qur'ani ikisomwa, wakapata kile kiraa cha Qur'ani kimewashika kabisa. Majini wakasema, kwa hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu. Ndio maana mpaka sasa hivi hamna kitabu kingine, it's the only unique book. Ndio maana wazungu wanakuambia it's the ultimate miracle. Hakuna muujiza mwingine kinyume na muujiza wa Qur'ani. Majini wenyewe walisikia Qur'ani, kile kiraa kikaweza kuwashika, wakasema kwa hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu. Teremka
inaongoza katika uongofu,
tena. Majini wakasema hiyo Qur'ani inaongoza katika uongofu, kwa sababu binadamu tunaishi tukitarajia kupata mwongozo kutoka kwa Mwenyezi Mungu ili tuweze kupata pepo yake Mwenyezi Mungu. Ni lazima tuwe katika njia ya uongofu, njia ile ambayo itatufikishia kwa Mwenyezi Mungu, na ili tuweze kuifikia ni tuweze kufuata maagizo au tuweze kufuata amri au tuweze kufuata sheria kutoka kwa Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani inaongoza katika uongofu. Maliza.
wala inasema inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini.
Kwa hivi wakawa ni wenye kuiamini, na ndio maana pia sisi maadamu imekuja kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aweze kuongoza nao watu wote. Tukimalizia sura ni ya 6 aya ya 19, anasemaje Mwenyezi Mungu? Maana naona muda ndio hivyo, mwenyekiti ananielekezea bado sekunde 19.
6:19 baada audhu billahi minashaitani rajim.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. 19 inasema kwa wanaosoma haya maandiko, sema au waulize kitu gani ushahidi wake ndiyo mkubwa zaidi, kisha sema ujibu Mwenyezi Mungu.
Ndio. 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 Mwenyezi Mungu ndiye ushahidi wake ndio ulio mkubwa kabisa, na Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa mujibu wa Qur'ani kadhibitisha ya kwamba ndiye aliyoiteremsha Qur'ani na ili Qur'ani iweze kuwa mwongozo kwa watu wote. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana ndugu Maombe kwa kutuendeza vizuri. Tumesikia, aliye na sikio amesikia. Ili niweze kumkaribisha mwalimu wa upande wa Kikristo, Manda, kitabu cha Quran na kitabu cha Biblia ni kitabu kipi ambazo kiko na mwelekezi sahihi? Uelekezi sahihi ni kitabu gani ambacho sisi wanadamu twaweza kukitegemea ili kutuandaa kwa ajili ya umilele? Kwa mwalimu wa Kikristo anaposimama ni kuwafahamisha vizuri ya kwamba mkutano huu ni wa kipekee. Wakristo na Waislamu wanapokuja pamoja ili kuchambua maandiko tuweze kujua ni upande gani uliye katika upande wa kweli. Lakini katika mkutano huu kuna sheria ambazo sio za kukadamisha.
Lakini kwa heshima, ili tuweze kukaa katika hali inayofaa. Upande huu tumewatengea Wakristo, upande huu tumetengea ndugu zetu na dada zetu wa Kiislamu. Na tunapoingia katika upande huu wa Kiislamu, tuna sehemu ambayo ni ya wanaume wako pande hii, na upande ule tumetengea dada zetu wa Kiislamu kwa heshima zao wawe pale. Na kama sasa wewe sio mwanamke, tafadhali kwa heshima usiwe pande hiyo, kuja pande hii tafadhali, ili mkutano tuende sawa sawa, ama ukuja pande hii, kwa sababu pande hii tumechangamana, hakuna upande wa wanawake ama upande wa wanaume. Kwa hivyo hiyo ni heshima, na kwa hivyo nataka kumkaribisha mzungumzaji kwa upande wa Kikristo. Sijui kwa hoja ambazo zimesimamishwa unasiunga mkono au utasifunja, na utaunga mkono pande gani? Karibu ndugu.
Haya, asante sana mwenyekiti kwa nafasi ambayo umeweza kunikabidhi. Kwanza nataka nianzie na salamu kwa ndugu zangu katika imani wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa marafiki zangu Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Na hamujibu. Aha, mada ya siku ya leo inazungumza kati ya Qur'ani na Biblia, kipi kitabu sahihi cha Mwenyezi Mungu? Mwalimu aliyetangulia hajasema ya kwamba Biblia si kitabu cha Mungu, sijasikia. Ile kitu ambayo nimeona amesema ya kwamba imeharibiwa. Hiyo nafikiri ndio imekuwa pointi yake. Lakini akasema kitabu ambacho hakijaharibiwa kabisa ni Qur'ani tu, hiyo haijaharibiwa. Na akasema hiyo Qur'ani ni kitabu ambacho ni cha Mungu, hakuna kitabu kingine. Lakini ninamtoa makosa kwa maana yeye ameanzia pale juu kwa mti, badala aanzie kupanda chini. Atuambie Qur'ani ni nani aliyeamrisha iandikwe kwenye makaratasi, na wenye waliandika kwenye makaratasi walikuwa akina nani? Hajasema. Kwa maana hata Mtume Muhammad akitoka dunia hii hakuacha Qur'ani hii tunasoma hapa. Waislamu hiyo mnajua. Mtume hakuacha Qur'ani ikiwa ndani ya makaratasi. Sasa ni vizuri tuambie wale walioandika Qur'ani kwa makaratasi ni nani? Alafu tuambie mtume naye haya maneno ambaye alikuwa amepewa ni nani aliyekuwa amempa? Nafikiri hiyo ndio itakuwa mada yangu, nitazungumzia tena kwa ushahidi wa kimaandiko. Lakini kabla sijaingia kwa hiyo, nataka nisome tu ndani ya Qur'ani. Ya kwanza, hebu nipe hii Qur'ani tafsiri ya Mayunga. Qur'ani hiyo tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 657, uanzie pale juu, kuna maneno mazuri tu ambaye mwenye atasikiliza vizuri atajua ya kwamba mwalimu aliyesimama pengine hajui ama alijua akaficha, inawezekana. Soma tusikie.
Inasema 657.
Hey, ndio pale juu, ndio bila shaka,
Inasema hivi, inasema bila shaka mmoja wenu anasema kuwa ameichukua Qur'ani yote,
ndio. Yaani kuna watu walikuwa wanadai ya kwamba Qur'ani yote imechukuliwa, lakini
lakini ni nini kitakachomjulisha hiyo yote?
hey, ni ipi?
Ni ipi? Ni ipi Qur'ani nyingine imepotea?
Soma vizuri ndugu yangu.
Inasema ni ipi Qur'ani nyingine imepotea?
Hey, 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 maliza.
Lakini asema nimechukua ile sehemu iliyopatikana.
Hey, ndio. Ah. Kwa hivyo Qur'ani nyingi imepotea. Hiyo sijatoa kwenye Biblia. Lakini kwa mujibu wa Malembe anasema Qur'ani haiwezi kapotea. Hiyo nafikiri katika dakika 10 hiyo ndio nitakuwa nikikabiliana nayo. Sitaki kuizungumzia saa hii, funika kwanza. Hizo itakuwa ni wakati baadaye. Hiyo ni makabiliano ya baadaye. Naomba niweze kuwafundisha watu kwanza Biblia ni nini kwanza. Alafu baadaye nikimaliza hatafu tuambie Qur'ani nani aliandika na ni nani alimpea Muhammad Qur'ani, kwa sababu inawezekana Waislamu wamekaa msikitini na hawajawahi jua, lakini inawezekana leo watajua. Kwanza, jina Biblia sio kitabu kimoja. Biblia ni vitabu vimekusanywa kwa mfumo wa kitabu. Kwa hivyo Hiki kitabu ambaye tunasoma hapa hakina kitabu moja ndani, kina vitabu 66 ndani. Kwa hivyo ndio inaitwa Biblos, maana yake mkusanyiko wa vitabu. Waandishi wa Biblia ni akina nani? Naomba unipe kitabu kinaitwa Petero wa pili 1:20. Kwanza nataka nifundishe waandishi wa Biblia ni akina nani, alafu baadaye nitafundisha waandishi wa Qur'an. Soma tusikie.
Inasema
Hey, mkijua
mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, maana unabii wote haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
ndio. Hey, maliza. Maana ndio. Na nini? Kwa hivyo wale ambaye ni waandishi wa Biblia waliandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwanza, mwandishi wa kwanza wa Biblia ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndiye mwandishi wa kwanza wa Biblia. Ushahidi gani? 31:18 Kutoka.
31:18 kitabu ni cha Kutoka.
Leo nitadai maandiko kwenye Qur'ani, Mungu wa Waislamu amehusika kuandika Qur'ani. Nitadai andiko kama hiyo. Soma andiko
38:11 inasema, 31:18 inasema hivi: hapo Bwana alipokuwa amekwisha kuzungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, ambao mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu.
31:18. Ndio. Ndio. Maliza. Maliza. Zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Kwa hivyo Mungu ni mwandishi wa kwanza wa Biblia. Chanda cha Mungu kimehusika kuandika. Huyo ni mwandishi wa kwanza. Mwandishi wa pili nataka nimtaje kwa jina. Naomba unipe 17:14 Kutoka.
17:14 kitabu ni cha Kutoka.
Hiyo mawebe amevicha, hakuzungumzia hiyo. Yeye ametuletea tu Qur'ani ikiwa kwa makaratasi, hajatuambia iliingiaje hapo. Soma andiko bwana.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho.
maliza, Kwa hivyo Musa anaambiwa na Mungu, andika habari hii katika kitabu. Kwa hivyo mwandishi mwingine ni Musa. Waislamu mnajua Musa ni nabii wa Mungu na ni mwandishi wa Biblia. Watatu ni nani? 38 Isaya.
Inasema 38 kitabu ni cha Isaya.
Ushahidi wa watu watatu na kuwa kweli. Nimetoa washahidi watatu. Changamka.
Haya.
Haya Isaya.
Nenda sasa.
Nenda sasa.
Andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao.
Aha. Unaona Isaya naye ni nabii, anaambiwa na Mungu andika. Kwa hivyo waandishi wa Biblia ni manabii waliongozwa na Roho wakaandika. Hao ndio waandishi. Wakati Mungu alipowapea hiyo kazi ya kuandika, alikuja kuangalia ya kwamba wameandika vizuri. 12:6 Zaburi.
Inasema 12:6 kitabu ni cha Zaburi.
Twende vitu bwana.
Nimefika mwalimu.
Changamka.
Inasema hivi. Haya 12:6 inasema maneno ya Bwana.
Sasa maneno ya Bwana, ndio ni maneno safi,
Maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi iliyosafishwa mara saba.
maliza, ndio Kwa hivyo Mungu akaangalia akaona maneno yake ni safi kabisa ambaye manabii waliandika. Sasa hayo maneno ambaye manabii waliandika, Mawebe yamedai watu wanaweza wakaharibu. Tuulize Biblia, inawezekana watu waharibu maneno ya Mungu? Naomba unipe kitabu kinaitwa Mhubiri 3:14. Mawebe anasema inawezekana maneno ya Mungu, yani Mungu aabiane kitabu kiandikwe alafu akubali watu waharibu. Hiyo iwezi ingia kwa akili ya mtu. Mungu anakinga kitabu yake. Soma andiko bwana.
Najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele.
Najua ya kwamba maliza, Twende.
Haiwezekani kuzidisha kitu wala kuipunguza kitu.
Haiwezekani Mungu amekataa, anasema haiwezekani. Mtu anaweza ongeza ama apunguze. Atakayejaribu kuongeza ataonekana ama hataonekana. 35:6 Methali.
35:6 Kitabu ni cha Methali.
Methali.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema kila neno la Mungu limehakikishwa.
Ndio. Kila neno la Mungu limehakikishwa.
Yeye ni Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana umuongo.
Twende. Kwa hivyo maneno ya Mungu haiwezi kaharibiwa na mwanadamu, Mungu hawezi akakubali. Sasa maneno ya Mungu yatasimama mpaka lini? Naomba unipe 48 Isaya. Maneno ya Mungu Biblia sasa inaweza ikaharibiwa.
Inasema
Changamka Bwana.
48 kitabu ni cha Isaya, majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu, neno la Mungu wetu, neno la Mungu wetu litasimama milele.
Majani yakauka, ua la nyauka. Rudia tena, rudia tena, maliza. Haleluya!
Amen.
Hiyo ndiyo Biblia, haiwezi kaharibiwa hata kama Waislamu wanadai imeharibiwa, haiwezekani. Mungu anakataa. Alafu nimuulize sasa Mungu, haya maneno yako sasa ilitoka wapi? Ni nani aliyeileta maneno ya Biblia? Kwanza naomba unipe 118:23, kitabu kinaitwa Zaburi 23.
118:23 kitabu ni cha Zaburi.
Biblia, maneno yote ya Biblia ilitoka wapi? Changamka.
Inasema 118:23.
Inasemaje? Zaburi
Inasema hivi, wakuu nao.
ndio 118.
Inasema hivi mwalimu, neno hili, neno hili, neno hili Biblia limetoka kwa Bwana.
Neno gani? Neno gani? Neno gani? Limefanyaje? Haleluya!
Amen.
Neno gani?
Neno Biblia kwa Bwana.
Limetoka wapi? Sasa hiyo ni maneno ya Mungu na limetoka kwa Bwana. Sasa tunauliza sasa, ni ya kweli ama ni ya uongo? Naomba unipe kitabu kinaitwa Ufunuo wa Yohana 19:9. Changamka.
Inasema 19:9 kitabu ni cha Ufunuo. Biblia inasema naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo.
Naye akaniambia, andika, heri walioandikwa katika kalamu ya mwana kondoo.
Akaniambia maneno haya, maneno haya, maneno haya, Biblia ni maneno ya kweli ya Mungu, ya Mungu,
Maliza maneno haya. Maneno gani? Maneno gani? Maneno ya kweli ya nani? Kumbe maneno ya Biblia ni maneno ya kweli ya nani?
ya Mungu.
Sasa leo tuko na mjadala kati ya Waislamu na Wakristo, lakini Waislamu nataka niwaambie leo kwa ukweli, sisi Wakristo tunakubalika na Biblia kukataa Qur'ani, lakini Waislamu Qur'ani haiwezi kubali mkatae Biblia. Kwa nini? 29:47 Qur'ani. Changamka hii.
Inasema 29:47,
Ndio. Yaani Qur'ani imekataa Waislamu wasikatae Biblia, lakini sisi kwenye Biblia hatujawahi kuona jina Qur'ani ndani. Lakini sikia Qur'ani. Changamka bwana.
Bismillahirrahmanirrahim. Na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia, cha Biblia,
Na namna hivi. Maliza. Kitabu gani? Kumbe Allah anajua kitabu gani?
Biblia.
Sasa leo mimi nipate mwalimu wa Kiislamu ambaye anasema Biblia imeharibiwa, Biblia si kitabu cha Mungu. Allah amekubali. Labda nipate mtu atakayekuja mpinge Allah. Wewe Allah, Biblia si yako, na Allah amesema Biblia ni yangu. Sasa hiyo nafikiri ni hoja yangu. Sasa nataka niulize Biblia sasa. Wewe Biblia, unabii ambaye uko ndani ya Biblia, watu waongeze ama wapunguze? 22:18 Ufunuo, alafu niingie kwenye Qur'an.
Inasema 22:18 kitabu ni cha Ufunuo, na amshuhudie kila mtu
Ndiyo. Namshuhudia kila mtu.
ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yoyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Maliza. Yaliyo kitabu gani?
Biblia, Biblia.
Kitabu gani? Sasa funika Biblia. Biblia ishaeleweka sasa. Qur'ani. Nani waandishi wa Qur'ani? Mtume Muhammad alitoa ufunuo kwa nani? Kwa Mungu ama kwa nani? Kwanza naomba unipe maisha ya Mtume Muhammad ukurasa wa 8. Hiyo maisha Waislamu ambayo tunaisoma imeandikwa na mwenye alikuwa kadhi mkuu wa Kenya anaitwa Farsi, Shehe Farsi ndiye aliweza kuandika hiyo na ndiye ametafsiri hiyo Qur'ani ambayo tunaisoma hapo. Soma na tuambiaje?
Katika hao wali, inasema mtu wa awali aliyejifundisha kusoma na kuandika katika mji wa Maka alikuwa Bwana Harbi ibn Umayya.
Anzia kwenye mahali unaweza. Mtu awali Aha. Ndio.
Babu yake Bwana Umayya alijifunza kwa watu wa Yaman, na yeye
Safi. Ndio.
Fundisha waliotoka katika miji wa Maka wakati wa mtume alipopata utume, walikuwako watu sita tu
Ndiyo, wakati wa mtume alipopata utume kulikuwa na watu sita tu katika mji wa Maka.
katika Maka waliokuwa wakijua kuandika.
Nipe habari, katika hao waine
Katika hao wanne wao waliingia katika Uislamu,
wao waliingia katika Uislamu.
wakawa ndio waandikaji wa wahi aya za Qur'ani.
Aya, hawa watu wanne wakaingia Uislamu wakawa ndio waandikaji wa hai aya za Qur'ani. Hawa waandishi wanaitwaje? Mmoja mmoja.
Watu hao walikuwa ni Sayyidina Abu Bakar,
Nani? Waandishi wa Qur'ani wa kwanza anaitwa Saidina Abubakar, mwingine anaitwa Saidina Umar, mwingine anaitwa Saidina Uthman na Saidina Ali.
Sayyidina Umar, Sayyidina Uthmani, Sayyidina Ali.
Hao ndio waliweza kuwa waandikaji wa aya za Qur'ani. Sasa tuwaangalie hao waandishi. Tumepata ndani ya Biblia waandishi waliongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa hao waandishi wa Qur'ani hali yao ilikuwa namna gani? Naomba unipe hiyo tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 49. Kwanza tunamuuliza Abubakar, Saidina Abubakar, mwandishi wa Qur'ani, hali yako iko namna gani? Tupe habari tusikie.
Inasema ukurasa wa 49, Abubakar amesema,
Huyu Abubakar ambaye ndiye swahaba wa Mtume, ambaye ndiye mwandishi wa Qur'ani, anasemaje?
hakika mimi
Hakika mimi Abubakar ati.
ninaye shetani, ninaye shetani.
Kwa hivyo mwandishi wa kwanza wa Qur'ani anadai yako na shetani, lakini waandishi wa Biblia wana Roho Mtakatifu. Hiyo ni Qur'ani, sijaongeza. Nimesoma Qur'ani, labda tukuje tuambiwe hapana, hiyo Qur'ani imedanganya. Labda tugoje hiyo sasa. Tuulize wengine ambayo walibaki, wanaitwa maswahaba wa Mtume. Najua Waislamu najua hiyo. Hiyo si kitu mgeni kwenu. Unaposikia maswahaba wa Mtume, wale waliomuona Mtume walikuwa naye hapa, walikuwa ndio wanachukua aya za Qur'ani, wanaandika kwenye makaratasi. Tuwaulize wale waliobaki, mlikuwa mnakaaje? Hali yenu ilikuwaje? Nipe Qur'ani 5:93.
Inasema 5:93 inasema hivi, aya hizi za kukataza ulevi kwa tashdidi hizi zimeteremka mwaka wa 6 wa Hijra, baada ya kuwa maswahaba wengi
Inasemaje? Aya hizi ndio maliza. Baada ya kuwa maswahaba ndio waandikaji wa aya za Qur'ani, hawa waandikaji wa Qur'ani walikufa
wamekufa na hali ya kuwa wakilewa.
ni nani? Kumbe waandikaji wa Qur'ani walikuwa walevi. Wewe unataka kuniambia upelekea walevi kitabu wataandikaje? Kwa hivyo Qur'ani waandishi ni walevi, na mmoja anaitwa Saidina Abubakar ana shetani. Sijaongeza kitu. Ninafikiri ya kwamba mwalimu atakayekuja ajaribu kabisa kufuatilia hiyo mahali nimesoma na akuje asome, asije akasema oh ilikuwa. Soma hiyo maneno. Sasa tunakuja tunaona ya kwamba waandikaji wanaitwa nani? Wengine ni walevi na mwingine ni shetani. Sasa mwenye kupewa hiyo Qur'an ambaye ndiye mtume, sasa hali yake nayo ilikuwaje? Ukurasa wa 703 hiyo Mayunga 703 ile Qur'ani nyingine, ndugu yangu.
Inasema ukurasa 703
Tunauliza sasa, huyu mtume tumepata ya kwamba wenye kuandika wengine ni walevi na mwingine anasema niko na shetani. Mwenye kupewa naye, soma tusikie
inasema hivi, ukurasa 703 inasema hivi, mwalimu nimefika.
riwaya changamka.
Inasema riwaya ya Abu Huraira
Riwaya ya Abu Huraira
inaiweka zaidi mazingira ya kukubalisha
ya kukubalisha, yani ukisikia kukubalisha haina kinyume, imeweka wazi mazingira ya kukubalisha nini?
kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana shetani tangu alipozaliwa.
Hiyo ni Qur'ani, si Biblia nawasomea. Mwenye kupewa Qur'ani ana shetani, amezaliwa naye. Wenye kuandika, mmoja anasema kuna shetani, wengine wanasema ni walevi. Sasa tumuulize mtume, na wewe mwenye alikupa hiyo maneno alikuwa Mungu ama alikuwa nani? Chukua hii Qur'ani, tafsiri ya Mayunga, tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 1422. Tumuulize mtume sasa, wakati ulipokuwa kwenye pango ya Hira huko Maka, alikuwa ameenda pale akafinywa, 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 akaambiwa ikra, Soma. Muhammad akasema mimi sijui kusoma. Muhammad alikuwa hajui kusoma wala kuandika, hiyo mnajua. Kwa hiyo hamwezi kusema Muhammad kaandika Qur'ani. Alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Wakati alipoambiwa soma, akasema sijui kusoma, akafinywa, akasema sijui kusoma, akakaririwa. Ndio Qur'ani inaitwa kisomo chenye kukaririwa. Soma tusikie nani alimpea.
Ukurasa wa
422 ndugu yangu.
1422.
Ukurasa wa 1422. Ukurasa wa 1422. Sasa sikia hapa, siongezi kitu. Naomba hivi Waislamu na Wakristo ambaye mnanisikiliza, niko na dakika 5, ya kwamba mwalimu atakayekuja nyuma yangu akuje afuate haya maneno ninayotoa, aseme ni ya rongo ama ni ya kweli. Tumepata mtume amezaliwa na shetani. Sasa maneno yenyewe alipewa na nani? Soma. Ati
Shetani akamunongonezea matamko fulani,
oh, kumbe shetani akamnong'onezea nini?
matamko fulani.
Funika sasa hiyo. Sasa ninauliza aya ndani ya Qur'an. Huyu Mawembe amesimama akasema, Mawembe amesimama akasema haya maneno ni ya Mungu. Niulize Qur'ani yenyewe, haya maneno Mawembe amesema ni ya kweli ama ni ya uongo? 378 Qur'ani.
378 Qur'ani
378 Qur'ani inasemaje?
inasema 378
Haya maneno ya Mawembe ya kudai Qur'ani imetoka kwa Mungu ni ya kweli ama ni ya uongo? Changamka.
inasema hivi 378, na miongoni mwao
Qur'ani. Na miongoni mwao kama hawa Mawembe na Koechi, kuna baadhi yao
kuna baadhi yao wanaopinda ndimi zao
wanapinda dini zao kwa kusoma kitabu.
kwa kusoma kitabu ili mpate kuyafikiri maneno yao hayo, maneno yao hayo kuwa ni ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, wala si ya kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Ndio maliza. Haya, hapo kuna kitu umepita msomaji. Haya, hiyo haya umepita nini?
Inasema haya haya haya
Haya gani? Unasoma nini?
Qur'ani si maneno ya Mwenyezi Mungu,
Haya Qur'ani. Kumbe Qur'ani si maneno ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Qur'ani yenyewe inasema, watu wengine wanasema ni maneno ya Mungu, lakini si maneno ya Mungu. Sasa kwa sababu imedai si maneno ya Mungu, basi ni ya nani? Ilitoka wapi? 74:24 Qur'ani.
74
Yaani mapito yale yanapita kijana hujui. Wewe unavirukaruka wapi?
74:24
24 ya Qur'ani
inasema hivi,
inasemaje?
na akasema hayakuwa haya aliyokuja nao Nabii Muhammad
Na akasema sasa hayakuwa haya aliyokuja nayo Nabii Muhammad ila
ila ni uchawi.
maliza
Inaendelea kusema walionukuliwa wachawi wakubwa kabisa
walionukuliwa yani haya maneno yalinukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa Hiyo ni andiko nimetoa, kuja fuja.
wa zamani.
Usikuje kulalamika unajua. Tukuja fuja andiko. Sasa ninamuuliza mtume sasa, Qur'ani kabisa kabisa, mwenye kupeana kwa mkono anaitwa nani? Qur'ani 2:97 ni maliza.
Sema
Mtume anaambiwa kuru, waambie
aliyekuwa ni adui wa Jibril,
aliyekuwa ni adui wa malaika Gabrieli,
basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Kumbe yule ambaye alikuwa ni adui wa malaika ndiye aliteremsha nini?
Qur'ani.
Nauliza hiyo Qur'ani sasa, kwa maana tumejua mwenye Qur'ani ni adui wa malaika. Adui wa malaika na watu anaitwa nani? Qur'ani 2:36. Halafu nikae kwenye kiti ningojee mambo sasa.
Hakika shetani yule ibilisi adui yao.
Kumbe shetani ndiye adui wa nani?
Wa malaika.
Na mwenye aliteremsha Qur'ani ni adui.
Adui.
Hiyo utajibu ni nani? Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante. Ni mchana peupe, Biblia imesomwa, Qur'an imesomwa, nasi ambao tunasikiliza, Mungu ametujalia kuwa na masikio. Sasa na mwalika mwalimu wa Kiislamu afunje hoja ama aunge hoja Kwa sababu mwisho wa haya yote ni aidha tuvuke kutoka upande huu tuje upande huu, ama tuvuke kutoka upande huu tukuje upande huu, kwa sababu zote tunahitaji uzima. Nimewapatia kila mmoja dakika 25, sijui 15 ni sawa kwa kipindi cha pili ama 10 10 10. Okay, sawa sawa. Nataka kuwapa dakika 10 10. Karibu mwalimu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kwanza nimesahau kushukuru ya kwamba tunaendelea sawa sawa. Mwalimu aliyetangulia Kiislamu alinukuu maandiko, wa Kikristo amenukuu maandiko kutoka kwa Biblia na kwa Qur'an. Kwa hivyo bado nasihi, hebu Biblia iseme, hebu Qur'an iseme katika maelezo, hebu tutumie lugha ambayo itadumisha amani kama tulivyoendelea hapa.
Hilo jambo naambia mwalimu wako, sisi tunadumisha amani. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Watukufu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale bado hawajabahatika kuwa Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu ipate kuwa nanyi daima. Kwa muda huu niliopewa dakika 10, dakika chache sana, lakini nitaanza pale alipomalizia, kwa maana kidogo amekuja kuchekesha watu na kufurahisha watu, lakini Qur'an yenyewe hakusoma. Kwanza kabisa 297 Farsi, soma 297 Farsi tuangalie aliteremsha Qur'an ni shetani au ni malaika, ndio tujue kweli huyu mwalimu amesoma ama alikuja kuchekesha watu. Teremka mwanangu.
297 Quran. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo.
Sema, anayemfanyia ushinde Jibril,
Anamfanyia ushinde malaika Gabrieli ama Jibril. Teremka.
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad,
Kwa kuwa yeye Jibril ndiyo aliyemletea utume Nabii Muhammad,
asiwapelekee Mayahudi ni bure.
asiwapelekee Mayahudi. Jamani ni bure.
Hana kosa Jibrili.
Teremka. Ndiyo.
Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani
Hakika yeye malaika Jibril au Gabriel ameteremsha Qur'ani moyoni mwako wewe Muhammadi.
moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Waislamu takbir. Anakimbia, ameanza kukimbia na bado. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'ani kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwanza kabisa Qur'ani imeteremka kwa moyo wa Muhammad kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Tunakwenda kuuliza, je, Qur'ani imeteremsha mwandishi wa Qur'ani ni nani? 80:11 Qur'ani, teremka.
80:11 Qur'ani.
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sura ni ya 80:11 baba.
Changamka mwanangu.
Nimefika. Inasema, sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha, yani mawaidha.
Ndiyo. Sivyo? Hakika Qur'ani hii ni nasaha, ni mawaidha.
Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Kila apendaye atawaidhika, asiyetaka kama wewe tunakuachilia mbali. Teremka.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Mawaidha haya Qur'ani, teremka, zilizotukuzwa, zilizotakaswa. Kwa nini? Mikononi mwa malaika wa nani? Waislamu takbir. Zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwanza Qur'ani tunatambua waandishi wake kwanza kabisa imetoka mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu. Kwanza kabisa, kwa maana hawa ndugu zetu walikuja hapa kucheza na Qur'ani, kutaka Qur'ani ile, Qur'ani hii. Hebu tuangalie Qur'ani inasema nini? Baba akatoa Qur'ani 29:47.
Naam.
Je, Qur'ani hii imetaja Biblia? Alafu nataka msomaji mmoja anajua kusoma Kiarabu vizuri. Amesema yeye ni msomaji wa Kiarabu, aje nisomee katika lugha ya Kiarabu, akipata Biblia leo nanisilimisha hapa kama kweli unasema kweli. Kama unasema kweli, aje nisomee katika lugha ya Kiarabu, aniambie wapi iliandikwa Biblia hapo. Teremka mwanangu.
29
Baba, 29:47 Qur'ani.
29:47.
Ati Biblia teremka.
Biblia itajwe katika Qur'an.
Ikitaja Biblia teremka.
Ni mnafanya masiara. 49 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo. 29:47.
47 inasema, na namna hivi Na namna hivi tumekuteremshia kitabu hiki cha Qur'an.
Ndiyo. Na namna hivi Ndiyo. Tumekuteremshia hichi kitabu cha Qur'ani.
Basi wale tuliowapa kitabu kabla ya hiki
Wale tuliowapa kitabu kabla ya hiki, ati nini na nini?
kama Taurati na Injili, Taurati na Injili, Taurati na Injili wanakiamini hiki kitabu.
Waislamu takbir. Hapo kuna Biblia.
Biblia itoke wapi baba?
Jamani, msiba, ina lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Jamani, kwa nini akakimbia? Kwa nini amekimbilia? Kwa nini amekimbilia Qur'ani nyingine akawacha Qur'ani ile nyingine? 45:6 kitabu cha Qur'ani. Tumweke sawa mwanangu hapo kwanza kabisa.
45:6. 45:6 baba.
6. Wale waliopewa kitabu Taurati na Zaburi na Injili. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu, imeitwa na Wagiriki Biblos, yani mkusanyiko wa vitabu. Bado hujakimbia kuchukua vitabu vingine. Unajua ukija hapa wewe unatafuta matusi. Mimi sitafute matusi, natafuta kuwafundisha watu.
Baba inasema basi hatari kubwa kabisa kuyaacha maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake
Teremka. Ndiyo. Basi hatari kubwa kabisa. Ukawacha maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake.
kwa maneno ya mtu mwingine.
Haya ni maneno ya mtu mwingine bwana. Mtu anasema Biblia si Mungu bwana. Ati Qur'ani imesema inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Ni msiba. Yaani nilitarajia mwalimu mkubwa aje hapa aweze kuzungumza mambo ya maana. Amekuja kusema oh na kulalamika na kutaka kuwatukana Waislamu. Sisi hatujakuja kutukanana, sisi tumekuja kufundisha. Baba, chukua hiyo Mayunga.
Naam. Mayunga.
Ukurasa wa 703. Alafu tuangalie waliosema Muhammad kwa na shetani ni nani, alafu tuangalie maelezo ya Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema nini.
Hii Mayunga.
Mayunga hiyo hiyo.
Alafu anaambia watu tukasoma aya ya Qur'an.
Wewe umesoma Mayunga, hujasoma aya za Qur'ani, iteremka.
Aya. Alisoma imepokelewa kutoka
Riwaya ya Abu Huraira.
riwaya ya Abu Huraira inayoweka zaidi mazingira ya kukubalisha kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana shetani tangu alipozaliwa.
Ndio. Ndio. Teremka.
Asemavyo Mwenyezi Mungu sasa.
Asemavyo sasa, hebu sikiza, kumbe ni Abu Huraira anaposema riwaya ya Abu Huraira. Sasa tuulize Mungu mwenyewe anasemaje?
Baada ya kusoma riwaya ya Anas bin Malik na riwaya ya Abu Huraira juu ya Mtume kuwa ana shetani, sasa soma maneno ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Sasa wachana na maneno ya watu bwana. Sasa soma maneno ya Mwenyezi Mungu, teremka.
Akasema Ibilisi,
Akasema, endelea.
Mola wangu, kwa sababu umenihukumu kupotea, lazima nitawapambia upotofu katika ardhi, na hakika nitawapoteza wote isipokuwa waja wako miongoni mwao waliosafishwa.
Ndio. Ndio. Endelea.
Hakika wewe huna mamlaka juu ya waja wangu, na Mola wako anatosha kuwa ni wa kutegemewa.
Ndio. Teremka, endelea, endelea tu bado.
Hakika yeye shetani hana nguvu juu ya wale walioamini.
Hakika hakika yeye shetani. Kwa nini? Waislamu takbir. Yeye shetani hana nguvu juu ya wale walioamini. Teremka.
Kama shetani hana nguvu ya kuwaingia waumini,
Kama shetani hana nguvu ya kuwaingia waumini,
seuze mitume wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu takbir. Kama shetani mwenyewe hana nguvu ya kuingia waumini kama mimi, je, ataweza kuingia mtume? Jamani, msiba huu ni msiba kabisa.
Tena mkubwa, tena mkubwa.
Jamani, huu ni msiba na lazima aweze kuelimishwa. Kwa maana kwanza kabisa tutaweza kuangalia, singependa kumfuata katika aya zake. Hebu tuweze kuangalia Biblia imeguswa, Biblia imeharibiwa ama haijaharibiwa. Kwanza kabisa nipelekeze vitabu pale mara moja haraka haraka. Dakika tatu, dakika ni chache sana. Alijua 15 hapa ndasambaza maneno akasema weka 10, lakini hakuna tatizo, tunamalizia hapo hapo.
Yes.
Acha kelele, tulia tu. Wacha kelele chako. Baba, Makabayo wa kwanza 1:45 hadi 47, hakuna tatizo.
Tunaenda hivyo hivyo.
Twenda hivyo hivyo.
Makabayo.
Teremka haraka haraka.
Makabayo. Haya, nimewapata. Makabayo kwanza
1:45 hadi 47.
1:45
Alafu kama Biblia ni kitabu cha Mungu ama kitabu cha kweli, kuna kitabu ambacho kwamba Biblia inaitwa Imprimatur, ina vitabu 70 na ngapi?
na 2
72. Alafu kuna kitabu cha Protestant ina vitabu 70 na 60 na ngapi?
66.
Hizo zingine zilienda wapi kama zikuchomwa? Teremka.
1:50 na ngapi baba?
1:45 hadi 47.
1:45 47. Makabayo wa kwanza inasema 45.
Ndiyo.
Waache kutoa sadaka za kuteketezwa.
Makabayo wa kwanza 1:45 hadi 47.
Ndio hapo nipo baba wa Makabayo wa kwanza 1:45. Niko hapo baba.
Anza 46 hadi 47 haraka haraka.
Na kulitilia unajisi hekalu na waliotakasika.
Ndiyo. Endelea.
Tena wajenge madhabahu na mahekalu na viwanja vitakatifu vya miungu ya uongo, na kutoa dhabihu za nguruwe na wanyama wachafu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Waache wana wao bila kutahiriwa na kujitia nafsi zao unajisi.
Ndiyo. Umeanza ngapi? 45. Rudi 45.
45, waache kutoa sadaka. Ndio hapo ni pamoja, tuanzie 44.
Endelea. Vitabu vya sheria vikachomwa.
Mfalme akapeleka barua Yerusalemu na kwenye miji ya Uyahudi kwamba wazifuate desturi zilizo za kigeni kwao, waache kutoa sadaka.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio hapo nipo baba.
Endelea.
Kutoa dhabihu za nguruwe, waache wana wao bila kutahiriwa na kujitia nafsi zao unajisi kwa uchafu na ukafiri wa kila namna.
Ndiyo. Ndiyo. Umefika 47. Endelea.
Kusudi waisahau sheria na kuzibadili kawaida zao.
Endelea hapo hapo.
Naye asiyelitii neno la mfalme atakufa.
Ndiyo.
Kwa maneno hayo aliwaandikia wote wa milki yake, akaweka wasimamizi juu ya watu wote.
Ndiyo. Hebu tulie tuende mbali. Kwanza kabisa sheria, yaani vitabu vya sheria vikaweza kuchomwa, yaani vitabu vya Taurati vikaweza kuchomwa. Yeremia 8:8, teremka.
Yeremia 8:8. Yeremia 8:8 iko hapa.
Teremka.
Mwasemaje? Sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunao pamoja nasi.
Teremka. Tunayo. Teremka.
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya Taurati kuwa uongo.
Ndiyo. Ya waandishi imefanyaje? Ndiyo. Kwa hivyo kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya Taurati kuwa nini?
Uongo.
Akatuambia ati mwandishi wa kwanza wa kitabu cha Biblia ni nani?
Mungu.
Luka 1:1. Tuangalie, je, walioandika Biblia Mungu? Luka 1:1, andiko la mwisho, teremka upesi.
1:1 Luka.
Imeisha.
1:1 Luka.
Naambia muda wangu umekwisha. Nasubiri muda wa maswali, kwa hivyo natulia hapo hapo nikiregeshia mwenyekiti kipaza sauti. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana kwa kujibu na kujaribu kufuja hoja. Sasa nataka kukabidhi kipaza sauti mwalimu wa Kikristo. Baada ya kunena, mwalimu naye amejieleza. Umeserenda ama namna gani? Karibu.
Haya, kwanza Waislamu tafadhali nawaomba kitu moja eh? Mimi naona Waislamu mkiwa watu ambao ni wasikivu sana. Lakini mwalimu wenu kila wakati akisimama anadai ya kwamba nimemtusi. Lakini hajasema nimemtusi kwa tusi gani. Ukilemewa na hoja, ambia Waislamu waleta walimu bana. Usije ukisema kwamba umetusiwa, nimekutusi tusi gani? Hoja zikiwa mzito kwako, ambia Waislamu walete walimu. Kwa sababu kitu ya kwanza nimeona hoja zimekulemea. Sasa aya yako ya kwanza, na ukiwa muongo usiwe msahaulifu. Kwa nini? Wakati niliposoma hapa Waislamu, hii Qur'ani tafsiri ya Barwani, hii ndiyo Qur'ani, hata ukienda kwa mtandao utaipata. Hii hautapata hii. Hii ya Farsi hautapata. Na huyo ambaye ni Farsi ametoa kwa huyu Barwani. Sasa mimi nataka Qur'ani 2:97. Mimi najua Waislamu wanajua Kiarabu na wanajua kutamka Kiarabu. Soma hiyo Kiarabu kwa Kiarabu bwana. 2:97.
Inasema 2:97 Qur'ani, qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika.
Soma kwa Kiarabu. Kul. Hapo unasikia wapi amekuja yale maneno amesoma kwa Farsi? Hapo iko. Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril ndiye aliteremsha Qur'ani. Hiyo inatakikana tena tuweke kachubani. Hiyo ni kitu ambayo imekauka hivyo, imeisha. Mwenye ambaye ameteremsha Qur'ani ni adui wa malaika. Unaona eh? Alafu hiyo nafikiri kwanza hiyo hoja imekufa. Labda ukuje urudie tena kwa sababu pengine huelewi. Alafu ukakuja ukasema Torati na Injili zilikuwa zimeteremshwa, na katika ile aya ambayo nilitoa 29:47 mutafsiri wewe hata huyu ni msomi, wewe hata kule Qur'ani umetafsiri, yeye anasema 29:47. Soma hiyo Qur'ani inasemaje?
Inasema 29:47,
Mimi niangalie sasa Qur'ani na Abubakari nani mkweli?
na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia Qur'ani.
Na namna hivi. Hiyo ni kitabu gani kinasema hivi? Sasa kati ya Abubakari na Qur'ani nani mkweli? Hapa ni vitabu, maneno ya kichwa yako hiyo weka kando. Hapa ni vitabu tunasoma, na hiyo tumesoma eh?
Alafu nikaja nikasoma hii Qur'ani, yeye akakataa kusoma hiyo, akakuja kwa hii Qur'ani. Namjua, naomba unipe 10 15 Qur'ani.
Inasema 10:15 Qur'ani inasema hivi mwalimu, na wanaposomewa aya zetu
Hey, ndio inasemaje? Wanaposomewa aya zetu, maliza.
zilizo wazi, wale wasiogopa kukutana nasi husema leteni, leta Qur'ani isiyokuwa hii.
Unaona, nikisoma hii anachukuja anachukua hii. Nini kilikuzuia usisome ile nimesoma? Unaona eh? Alafu akaja akachukua ile Makabayo. Hoja yake alikuwa atafuta kwa Makabayo ni ya kwamba vitabu vya Torati vilichomwa moto. Sasa kuchomwa moto ziliandikwa ama zikuandikwa? Yeremia 36:32.
Yeremia 36:32 inasema 36:32,
Hiyo ndio ujui. Changamka haraka. Zile vitabu vilichomwa moto ziliandikwa tena. Soma.
ndipo Yeremia akatoa
Ipo Yeremia akatoa gombo.
gombo lingine akampa Baruku mwandishi mwana wa Neria, naye akayaandika maneno yote
Maliza. Waandishi ndio. Akaandika, akaandika maneno yote.
yaliyotoka katika kinywa cha Yeremia cha kitabu kile kilichoteketezwa
Maliza. Kumbe yale maneno yaliteketezwa, yaliandikwa yo.
yote.
Iko hapo kwa Biblia, hiyo hujui, hiyo ni mpya. Hiyo hujui, wewe umebebana tu sijui Makabayo ambaye hata uelewi wapi wapi. Alafu ukasoma, yani leo mimi nimepata mwalimu wa Kiislamu Kiswahili peke yake inamsumbua. 8:8 Yeremia.
Inasema,
Yaani Kiswahili tu. Kabla tujaingia katika hoja, Kiswahili tu peke yake inamsumbua. Soma.
mwasemaje sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi?
Mwasemaje sisi tuna akili?
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo,
Kumbe kitabu waandishi, kalamu ya waandishi ndio imefanya nini?
Taurati kuwa uongo.
Sasa kulingana na yeye ikifanywa inakuwa. Ukifanywa mwizi unakuwa mwizi, ukifanywa wazimu unakuwa wazimu. Sasa kwa sababu amesema hivyo, tuende na mawazo yake. 15:91 Qur'an, changamka.
Inasema 15:91, na inasema hivi 15:91 Qur'ani.
Ikifanywa inakuwa. Ndio.
Nimefika mwalimu, inasema ambao wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo
Inasemaje? Ambao wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo.
aliyokusanya Nabii Muhammadi.
Maliza.
Inasema aliyokusanya Nabii Muhammadi akadai kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo kama ikifanywa inakuwa hiyo Qur'ani yote uongo mtupu Muhammad alikusanya. Funika hapo sasa. Chukua hiyo mayunga. Qur'ani sasa kama ni kitabu cha Mungu, mwenye kuteremsha alisema 15:9 Qur'ani ilisema mimi ninateremsha, mimi ninalinda. Nipe ukurasa wa 556 sasa. Yaani hoja Muhammad alipewa ujumbe na shetani hajafuja. Hoja ambazo waandishi walikuwa walevi hajafuja. Hoja ambayo Abubakar alikuwa na shetani hajafuja. Yaani kuporoka poroka tu. Hapa hamna mwalimu naambia Waislamu kweli. Hamna. Soma hiyo 56 ndugu yangu.
500
656.
inasema 656
Ndio. Tuone sasa Qur'ani. Naomba uende pole pole, niko na dakika ngapi? Hizo dakika zote ile tunaweka kituo hapo. 500 656 anzia hapo.
inasema mwana Aisha
Sasa hapo inatosha kuleta hiyo hoja. Mwana Aisha
mke wa Mtume amesema katika uhai wa Mtume Muhammadi
amesemaje? Changamka bwana.
Suratul Ahzab ilikuwa ikisomwa ikiwa na aya 200, lakini Uthmani alipoandika mushafu Suratul Ahzab ikawa hivi ilivyo sasa yenye aya 73.
Ndio. Ndio. Maliza. Yenye. Twende.
Je, aya 127 ziko wapi? Zimepotea,
Kumbe aya za Qur'ani zimefanyaje?
zimepotea, hakuna.
Hii ni kitabu ya Mungu hii. Teremka chini zingine zikaenda wapi?
Inasema kwa hakika ilishuka ayatul rajmi na aya ya Radhatul Kubra mara 10, na ukurasa wa aya hizo ulikuwa chini ya kitanda changu.
Kwa hakika ilishuka aya tunajim. Maliza. Twende.
Mara alipofariki Mtume Muhammadi, tukashughulika na kifo chake, akaingia
Nani?
ndani mnyama wa kufugwa na akaula.
Mnyama wa kufugwa.
Ukurasa
Huo Qurani ingine imekuliwa sijui na mnyama gani. Alafu na kitabu ya Mungu, kitabu ya Mungu wapi? Inakuliwa na wanyama. Kuja fuja hiyo kama ya mwalimu. Fuja hiyo. Hiyo ni hoja nimesimamisha ndani ya Qurani, fuja hiyo kama ya mwalimu. Sasa kitabu cha Mungu ni kitabu gani? 19:9 Ufunuo.
Inasema,
Ukilemewa na hoja usikuja unatushiana, unakuja kuchochea watu kana kwamba ni vita tuko naye. Ukilemewa na hoja fuga virago, leteni mwalimu mwingine. Soma.
akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo.
Akaniambia, andika, maliza, rudia tena, rudia tena, maliza.
Akaniambia, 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 maneno haya, maneno haya, Biblia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
Gani? Gani? Biblia peke yake ndiyo kitabu cha Mungu. Qurani abadan sio kitabu cha Mungu. Ni cha nani? Naomba
Asante kwa kudumisha muda. Mwalimu wa kwanza nilimpatia dakika 10. Kamarisa, mwalimu wa Kikristo ametumia dakika 9 na sekunde kadhaa. Hoja zimesimamishwa, zimefujwa, na sasa tunaingia kipindi kingine cha maswali ili tuelekee kumaliza. Katika mambo ya ambayo tumeyasikia, huenda kuna jambo limetajwa ambalo kwa kuuliza swali ndivyo utakuja kuelewa vizuri. Napatia upande wa Kikristo kwanza, kwa sababu mada imetolewa na Waislamu na wakaanza, na kwa hivyo kama kuna kwanza na acha mwalimu nauliza kwa wale ambao wamesikiliza, huenda kuna aliye na swali, mtampatia dakika 2 akuje aulize swali alafu tupate kujibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na zetu ambao wajipatia kupata neema ya Ukristo.
Amen.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hamdaka ya Rabbi man takallama sami'ta sautahu wa man sakta ala alimta sirrahu wa man mata fa ilayhi marji'ahu. Ashhadu anna yusua Allah wa paulu rasulihi. Kwanza kabisa mwalimu, nipe Biblia, kitabu cha Biblia Mwanzo 5:5.
Naam. Ndiyo. Kitabu cha Mwanzo 5:5 katika kitabu Al-Muqaddas maanahu Biblia inasema hivi: siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930
Naam. Na inasemaje? Naam. Inatosha. Siku za nani?
za Adamu alizoishi.
Uenda Mwanzo 25 aya yake ya 7.
25:7.
Naam.
Hizi ndizo siku za miaka ya maisha ya Ibrahimu alizoishi miaka 175.
Naam. Inatosha. Swali langu, kama Qur'an kweli ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, Uislamu anakubali Adam, Wakristo anakubali Adam, Uislamu anakubali Ibrahim na Wakristo vile vile. Kwa mujibu wa Qur'ani, aya za Qur'ani, Adam alikuwa na miaka ngapi na Ibrahimu vile vile aliishi hapa duniani miaka ngapi? Hiyo ni kipengele A. Kipengele B, kwa mujibu wa Qur'ani, mke wa Adam alikuwa anaitwa nani? Nikijibiwa hiyo maswali mawili nitarudi msikitini. Asanteni.
Hata mimi nakufuata, inavaa kanzu ya kilo 50.
Asante. Swali nimeulizwa ndugu, dakika 5 jibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza, jambo la kwanza tuwahitaji msikitini. Nyinyi mnunuliwa na pesa, kwa hivyo pesa zile imewatoa msikitini kwenda kanisani. Kwa hivyo pesa zikiisha mtarudi tu.
Akikwambia ni pesa.
Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Alafu unajua unamwona huyo mwalimu akisimama hapa akizungumza zungumza akisema hamna mwalimu, anajua ni kwa nini anasema hivyo. Unajua mimi si mwalimu wa kununuliwa na shilingi 2 shilingi 3, na msimamo wangu afadhali nilale njaa lakini kufe nikiwa Muislamu. Kwa hivyo masala sio sio eti hamna mwalimu, wao unajua unaenda wapi? Sisi tunajua bwana. Hawa ni Waislamu wote wako hapo wanajua na wanajua habari zao. Wanajua habari zote. Kwa hivyo ukifikiria mimi nanunuliwa na shilingi 2 3, hata mlete milioni 30 hapa sichukui. Kwa hivyo kwanza kabisa Biblia sio Qur'ani. Kwa hivyo maswali ambayo kwamba umeuliza Umeuliza kwenye Biblia, na mada ya siku ya leo si miaka ya Adam au miaka ya nani. Si unaleta huyu kwenye, unaleta huyu kwenye, yaani mmekosa maswali. Mada ya leo si miaka ya na Adam wala si miaka ya nani. Kati ya Qur'ani na Biblia gani kitabu cha Mungu? Ndio mada ya siku ya leo bana.
Ndio hoja.
Baba, mimi nashangaa sana, nashangaa kwa maana kwanza kabisa Biblia kitabu cha Mungu ama si kitabu cha Mungu? Na kwenda hapo Filimoni 1:19 haraka haraka.
1:19.
Mimi sio kununuliwa ndugu yangu.
Halo. 1:19.
Yaani mkiona mmelemewa na hoja tangu juzi, oh, leteni walimu wengine, kumbe mnajua mna product zenu. Sisi hatununuliwi na pesa bana. Teremka.
Filemoni wamemficha hapa watu.
Filimoni kitabu kimoja tu 1:19 haraka haraka.
1:19 ndo namwangalia, nimempata.
Umempata eh?
1:19.
Ndio.
1:19 Filemoni anasema,
Teremka.
mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe
Mimi Paulo. Ati Paulo ameandika Biblia kwa mkono wake?
mwenyewe
Kwa hivyo Biblia imeandikwa na Paulo kwa mkono wake.
mwenyewe,
Paulo huyo aliandika, ana shetani ama ana shetani? Wakorintho wa pili 12:7. Sikia hiyo ni mpya mlikuwa mjasikia.
na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi
Na makusudi nisipate, yani kwa makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi. Teremka.
kwa wingi wa mafunuo hayo.
Kwa wingi wa mafunuo hayo
Nalipewa mwiba katika mwili,
nalipewa mwiba katika mwili wa nini?
mjumbe wa shetani,
Ala, kumbe Paulo ni mjumbe wa nini?
wa shetani, Biblia,
Na ameandika nini? Kumbe Biblia imeandikwa na mjumbe wa nani?
wa shetani.
Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Baba, Biblia ni kitabu cha Mungu. Yeremia 4:10.
Yeremia 4:10.
Mtangoja sana mninunue, mtu aninunua mimi. Teremka.
Halo.
Wewe nunueni hao wanunuliwa na 200,000, zikiisha unaanza kupiga suari kiraka.
4:10 Yeremia.
Teremka.
4:10 Yeremia inasema, nami nikasema,
Inasemaje? Nami nikasema,
Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa.
Bwana Mungu, hakika wewe Mungu. Ala, kumbe Biblia inasema Mungu anafanyaje?
Amewadanganya watu hawa wa Nyahururu, wa Yerusalemu.
Na anaidanganya ni nani?
Mungu
Anaidanganya na kwa mkweli muongo.
muongo,
Kwa hivyo Mungu wa Biblia ni nini? Kwa hivyo Biblia ni kitabu gani?
muongo cha uongo.
Wakorintho wa kwanza 1:25.
1:25.
Mmeshinda na Biblia mnakimbilia Qur'ani jamani, msiba.
1:25 Wakorintho wa kwanza 1.
Mtangoja sana kwa wewe chanunuliwe, yanunuliwe. Wewe nunua wenye kwa njaa iko kwao kule. Teremka.
Arap Koech ameamua
Alishaamua Uislamu kufa na kupona.
kwa sababu upumbavu wa Mungu, upumbavu wa Mungu.
Ndio. Kwa sababu pumbavu wa nani? Waislamu wangapi wanakubali Mungu pumbavu? Waislamu wangapi? Wakristo wangapi wanakubali Mungu pumbavu? Hakuna. Unaona bana?
Wameenda
Na kitabu cha Biblia imesema Mungu ni nini?
pumbavu.
Inaweza kuwa kitabu cha Mungu hicho. Waislamu takibiri.
Allahu Akbar.
Yaani Mungu awe mpumbavu inawezekana jamani? Hatari kabisa. Wakristo wanalalamika. Waislamu takibiri. Sisi Waislamu tumetulia. Sisi mbona hii mlalamike? Baba. Alafu tena inawezekana Mungu 7:18 kitabu cha Isaya.
7:18 Isaya. Watu wanasema uteremke, kwani uko juu?
Hata mzungumze mwende juu mwende chini, Waislamu wameridhika na sisi, hawataleta mwalimu mwingine. Wewe ngoja wala kununuliwa, sisi tununuliwi bana.
7:18 Isaya inasema, tena itakuwa katika siku hiyo
Inasemaje? Tena itakuwa katika siku hiyo Bwana Mungu.
Bwana, yani Mungu, atapigia kelele nchi,
Ati Mungu wa Kristo anapigia kelele nini?
nchi.
Yaani Mungu amekosa kazi mpaka aanze kupigia kelele hizi. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Ati kitabu cha Mungu, yaani mimi nisome Biblia siku moja niko kwenye swala, oh Mungu atapigia kelele hizi. Jamani inawezekana kweli? Yaani hiyo ndio Mungu wa Biblia, haiwezekani. Qur'ani kitabu cha nani? Na nani kamfunulia Muhammad Qur'ani? 53:3 Qur'ani. Tunakwenda pale. Oh. Kama ungekuwa na hoja, sisi manhaji yetu ni sunna al-sunna wal jamaa. Utaleta kitabu hili, leta kitabu ile.
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Inasema wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake,
Wala asemi kwa matamanio ya nafsi yake.
hayakuwa haya
Hayakuwa haya Muhammad anayosema, ila ni wahai, ufunuo.
ila ni wahai, ufunuo uliofunuliwa kwake.
Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Huu ni ufunuo, ulifunuliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo walimu wako jaribu kuambia sana wasione kama wataninunua mimi.
Asante, hamnunui Koech. Kweli swali likaulizwa, aliyeuliza sijui kama aliridhika. Alafu hoja zingine zimesimamishwa hapo na mafungu. Mwalimu, karibu dakika 5.
Haya, kwanza naomba unipe hiyo Lulu Almajani. Niliwaambia Mtume Muhammad alitabiri hawa mabwana. Aliwatabiri kivipi? Changamka bwana.
Muhammad ya 1217 changamka.
Inasema hadithi ya Abdullah ibn Amri ibn al-Asam alisema, nalisikia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisema, hakika Allah haichukui elimu kwa kungoa toka katika nyayo za waja, lakini anaichukua elimu kwa kuwafisha wanazuoni
Inasemaje? Akisemaje? Ndio. Anachukua elimu kwa kuwaficha wanachuoni.
mpaka kutafika wakati hakutabakia hata umoja.
Hakutabakia mwanachuoni hata mmoja.
Watu wataweka viongozi wajinga
Watu wataweka viongozi wajinga.
ambao watakuwa wanauliza maswali ya dini
Watakuwa wanaulizwa maswali ya dini.
na wanatoa jawabu bila ya ujuzi.
Maliza.
Watapotea na watapoteza.
Ndio hawa. Ameulizwa hivi kwenye Qurani, kama Qurani iko na kila kitu ambaye kinahitajika na wanadamu, Adam aliishi miaka ngapi? Ibrahimu aliishi miaka ngapi? Amejibu.
Hiyo hawezi mwalimu.
Amekuja kudanganya hawa mabwana wamenunuliwa, lakini hawa ni kweli wamenunuliwa, lakini wamenunuliwa na nini? Petero wa kwanza 1:19 anzia 18. Wamenunuliwa sawa, lakini wamenunuliwa na nini?
Petero wa kwanza,
Kwanza wacha nikwambie Koechi, kwenyu hamwezi pata pesa ziko kwa hawa watu. Hawa watu kwao ni matajiri, matajiri wakubwa, baba yake ana pesa na kwenyu maskini bwana. Wewe umeshinda ukihangaika na Waislamu. Oh, toa tisa sijui vitu gani. Soma hiyo
mwalimu, Petero wa kwanza inasema, nanyi mfahamu kwamba mulikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu,
1:18. Nanyi mfahamu ya kwamba hawa hawajanunuliwa kwa fedha wala kwa dhahabu.
kutoka katika mwenendo wenu usiofaa uliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani.
Maliza. Twende. Kama
Inaendelea mwalimu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na wa, yani ya Kristo.
asiye yani hawa wamenunuliwa na damu ya Yesu, si pesa.
Na kihitaji akuje nyumbani nitampea shamba.
Huyo anakupa chaba kwao. Alafu nipe hiyo ukweli mwaminifu. Kitabu ya kwanza na kitabu ya pili na ya tatu, ukurasa wa 855. Hiyo kuongea ukweli inaitwa sunna. Ya nani? Jibu maliza. Changamka bwana.
Kitabu
Cha 2 na 3. Si nilikuwa nimekuwekea ndugu yangu. Soma hiyo.
inasema waweza kutumia uongo kwa kupatanisha watu waliohasimiana au katika jambo ambalo litaleta kheri na manufaa kwa Waislamu.
Wanasema dakika 4. Waweza kutumia uongo. Maliza. Ndio hiyo unasikia anatumia uongo, amekubaliwa aongee uongo. Mada ya siku ya leo sikia. Mada ya siku ya leo inazungumza wapi? Ni kitabu gani cha Mungu? Imagine saa hii hapa kuna mwenyekiti wao ako hapa, ndiye huyu. Na mpaka yeye hamuamini, anasema anamuibia wakati. Mimi nikisimama anaona kama anapewa 10, yeye anapewa 5. Ama nimwachie hiyo bili. Mimi sina nafasi ya kuchukua, nikuachie, hebu shika hii. Mimi namwachia hiyo, hiyo nakuongezea juu dakika 2 sana.
Mtu anatoa shahada ta Suratul Fatiha ajui.
Okay, asante. Naona tunamalizia. Maswali yameulizwa, yamejibiwa, na kama vile ambavyo nitanguliza kusema, aliye hapa ana masikio, umejaliwa, una macho, unaona. Nia ya kuwa na mkutano huu ni tujue ukweli, kwani watu wa Mungu hupotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Walimu wako hapa, anaposimama kwa upande wa Kristo Kikristo, anaposimama kwa upande wa Kiislamu, lakini ni wengi wamebadilishana pande. Kwa hivyo hata Koechi anaposema ya kwamba kufa kupona, siku ingine pengine utashangaa akija hapa na kusimamisha mada na kufunja baada ya kuwa ameelewa. Kwa hivyo haishangazi kwangu tu, kwa sababu okay, kwa hivyo ndugu amesema amesalimu dakika 2, sijui kama utahitaji kutumia, lakini kwa kweli tunapofunga mkutano atakuja kufunga na pia kutoa ombi.
Hata nilisahau ya kwamba nilipeana upande huu. Tuko katika upande wa Waislamu ili waweze kutoa swali, alafu mwalimu wa Kikristo aweze kujibu. Dakika 2 kisha tuendelee.
Asante. Swali langu kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, wapi imesema Biblia ni kitabu kia Mwenyezi Mungu? Asante.
Swali limeulizwa katika Biblia kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo, ni wapi imesemekana Biblia ni kitabu cha Mungu? Jo.
Asante sana, nataka niweze kumjibu mzee alafu niweze kurudi kwa Abubakari kwa maneno yake aliyoongea. Kwanza wapi? Kwanza shika Biblia hivi na mkono. Ndio hiyo.
Ndio hii mwalimu.
19:9 Ufunuo.
19:9 kitabu cha Ufunuo. Akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya, Biblia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
Maneno gani? Hiyo ndio umepata jibu. Ndio hiyo ni ya Mungu, Biblia funika. Sasa mwalimu wako akakuja. Wakati mwalimu wako akakuja akasoma kitabu cha Wakorintho wa pili 12:7. Sasa niulize Biblia, hizi vitabu ya Paulo, huyu Abubakar anaweza kuelewa? Kwanza nipe Petro wa pili 3:15 kwanza.
Inasema 3:15, nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa, vile vile katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo.
Inasemaje? Maliza. Twende. Maliza.
Katika nyaraka hizo,
Katika nyaraka hizo za Paulo ambayo
yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, watu wasio imara huyapotoa, kama vile wapotoavyo na maandiko mengine.
ni maliza. Kumbe watu ambao wasio na elimu vitabu ya Paulo hawezi jua. Tuulize Waislamu, mna elimu ama hamna elimu? Qur'ani 2:104. Piga mchezo wake.
Inasema 2:104.
Changamka. Akaomba mada yeye mwenyewe jana, alikuwa anafikiria ni mpito. Hakuna mtoto akililia wewe mpe, soma.
Inasema hivi 2:104. Wakati mmoja Waislamu walikuwa wakimwambia Mtume, ukuwa ukituchunga kama mchungaji mwema, maana sisi ni wajinga.
Ni nani? Kumbe Waislamu ni na vitabu ya Paulo, watu wasio na elimu hawezi fanyaje?
Wajinga hawawezi vielewa.
Wakorintho wa pili 12:7, andiko alisoma mwenyewe, soma usikie.
Wakorintho wa pili 12:7
Amesema Paulo ni shetani, ana shetani. Sikia.
inasema 12:7, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi
Paulo anasema na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi
kwa wingi wa mafunuo hayo niliyopewa.
kwa wingi wa mafunuo hayo ni nini?
Nalipewa mwiba katika mwili,
Nalipewa mwiba katika mwili.
mjumbe wa shetani.
Sasa kati ya mwiba na Paulo nani mjumbe wa shetani?
Mwiba
Unaona, naye anasema Paulo ndiye mjumbe wa nani?
wa shetani.
Shidwe. Sasa naomba unipe hiyo kitu inaitwa Asili ya Majini, ukurasa wa 20.
Ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanya jitihada zao za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Adamu na Hawa Maliza.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Akawa kumbe shetani ni wa dini gani?
Muislamu Muhammad.
Anaitwaje? Anaitwa shetani, anaitwa Muislamu. Sasa kwa sababu shetani anapoitwa Muislamu, anaposilimu anaitwa Muislamu, wanaitanaje na Abubakari 49:10 Qur'an?
Mwalimu, jina lake ya kusilimu ni Muhammad. Hakika Waislamu wote ni brothers.
Ni nani? Ni madugu. Sasa kama Waislamu wote ni madugu na shetani alisilimu, wanaitanaje na Abubakari?
Bwana mdogo na bwana mkubwa.
Brothers, mabro. Shetani na Abubakari ni mabro.
Mwalimu.
Brothers. Hiyo wachana nayo. Mada ya kesho amekuja akazungumzia Mungu ya kwamba Mungu wetu ni muongo. Kesho, mada ya kesho, Waislamu tafadhali, kama kuna siku gumu kesho, Allah ni Mungu wa kweli. Kama kuna mtu hataweza kuvumilia, kesho iko mambo. Mada ya kesho, ka Allah Mungu wa Waislamu ni Mungu wa kweli, ndio mada ya kesho. Watu mkuje mapema kesho msikie vitu ambavyo haijasikika hapo. Kwa hivyo mimi nafikiria kwamba mimi nimejibu swali na Mungu aweze kuwabariki sana.
Ndugu ameongea na mkabidhi mwalimu wa Kiislamu, na ninafahamishwa kwamba bado vitabu viko. Ndugu wako na vitabu ya shilingi 50 pale, utajisomea pole pole, na kuna ingine ya 150 CD tutapata baadaye.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ametoa aya akasema ya kwamba Waislamu ni wajinga.
Wajinga.
Biblia inasemaje? Wakorintho wa kwanza 4:3-19. Tuangalie maandiko yanasemaje.
3:19. Kiuhalisia Wakristo ni wajinga.
Kiuhalisia Wakristo, Waislamu takbir. Ala, kumbe Wakristo ni nini?
Ni wajinga.
Usingoje ninunuliwe mimi bwana. Alafu nasema kwa kina ule, mimi najua wewe Dasha umenifuata mara ngapi unipatie pesa nimekataa. Ule bwana ambaye kwamba yuko umemfuata pesa, umemfuata mara ngapi unipatie pesa amekataa. Wewe unanunua watu jamani, alafu unaona anajua kweli. Usingoje mimi kununua. Waislamu takbir. Huyu bwana akirudi Uganda ni Muislamu, akija Kenya njaa ni Mkristo. Bwana mtanijua mpaka lini ndugu zangu? Hii pesa ya dunia itakuja kuisha ndugu yangu. Baba amezungumzia kuhusu Muhammad.
Naam.
Muhammad je, ametumwa na nani? 53:3 Qur'ani.
53:3 Qur'ani.
Njama zenu zote sisi tunazijua. Mimi njama zenu zote nazijua. Msione ati ilikwenda karudi.
53:3 Qur'ani.
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Wala Muhammad aseme kwa matamanio ya nafsi yake na dakika 7, dakika aliniongeza dakika 2 yeye mwenyewe. Akasema mimi naniachia. Teremka.
Hayakuwa haya anayosema ila ni wahi, yani ufunuo uliofunuliwa kwake.
Hayakuwa haya anayosema ila ni wahai, ufunuo. Maliza.
Amemfundisha malaika mwenye nguvu sana, mwenye uweza, na yeye huyu Jibrili akalingana sawa sawa, na yeye yu katika upeo wa kuona katika mbingu kwa juu kabisa.
Amemfundisha malaika nani? Ndio. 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 Tulia. Kwa hivyo aliyemletea utume Nabii Muhammad nani?
Jibril
Kwa hivyo Qur'ani imetokana na nani?
na Jibril
80:11 Qur'ani, rudia tuangalie.
80:11 Qur'ani.
Ndio, ameulizwa swali ndogo na mzee, swali ndogo, wapi katika Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo inasema Biblia kitabu cha Mungu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hiyo akipata hiyo kiama kinasimama.
Ukipata mimi nibatiza leo na mimi uninunui nakuja mwenyewe.
Sivyo, sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha,
Ndio. Hakika Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha, bali kila apendaye atawaidhika, asiyetaka kama Dasha na
mawaidha. Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
ndio tumewachilia mbali nyinyi mliofuata pesa. Teremka.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Mawaidha haya ndio. Maliza. Maliza. Teremka. Nani? Manani? Ndio. Wanani? Waislamu takbiri. Zizome mikononi mwa malaika waandishi Mwenyezi Mungu. Dakika yangu ni 7 kwanza, usisahau. Usije ukaniambia simama na mimi najua dakika yangu ni 7. Baba, hii Qur'ani ilitabiriwa tangu zamani au la? Malaki 3:16.
Malaki 3:16. Malaki 3:16.
3:16. Hata dasho jaze milioni 1 bado sikuji. Teremka.
3:16. Malaki nimefika.
Inasemaje?
Ndipo wale waliomcha Bwana
Ndio pale wale walipomcha Bwana
waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake,
wakasemaje? Ndio. Cha nini? Kumbe kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele za nani?
mbele za Mungu.
Hebu tuangalie kitabu cha ukumbusho ni ipi? Qur'ani 81:27. Kitabu cha ukumbusho 81:27.
Jamani,
Qur'ani ndio iandikwa mbele za Mungu au la? Teremka.
inasema bismillahir rahmanir rahim, haikuwa hii Qur'ani ila ni ukumbusho
Ndio. Haikuwa hii Qur'ani ala Kumbe Qur'ani ni nini?
Ni ukumbusho za Mungu.
Na ukumbushe ikaandikwa mbele za nani? Sasa Biblia, nani kaandika Biblia? Kwanza tunakuja pale, nani kaandika Biblia? Biblia kaandikwa na nani? Au Biblia nani kaandika? Naenda katika Luka 1:1 tuangalie.
Luka 1:1. Luka, huyu daktari wa mitishamba eh?
Luka 1:1.
1:1 Luka
Tuangalie ikaandikwa na Mungu au ikaandikwa na nani? Teremka.
1:1 Luka. Kwa kuwa watu wengi wametia mikono
Ndiyo. Ati watu wengi wametia mkono kutunga nini?
kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Ndiyo. Walivyofanyaje? Ndiyo. Maliza. Ndiyo.
Nami Luka nimeona ni vema, na mimi nami kwa kuwa nimejitafutia
Nami Luka nimeona ni vema mimi nami ala maliza.
tafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu.
Ndiyo. Ndiyo. Atulia. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba Biblia imefanywa nini? Imetungwa. Sasa kitabu kilichotungwa unafanisha na Qur'ani kilichotoka kwa Mwenyezi Mungu kweli?
Imetungwa na uwezi.
Waislamu naelewa jamani? Biblia katungwa na kitabu kilichotoka kwa Mungu ni Qur'ani pekee yake. Dakika mbili ni nyingi, imetosha kabisa kuwaweka hawa mabwana sawa, wajue kwamba pesa si ndio kila kitu.
Yes.
Bana baba, tunaendelea sisi. Baba, Qur'ani 10:17, Qur'ani 10:57. Andiko la mwisho.
10:57 Qur'ani.
Ndiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. 10:57 Qur'ani inasema, enyi watu, yamekujieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu
Ndiyo. Yamekujieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu.
na poza la dawa ya yale yaliyomo vifuani na uongofu mkubwa na rehema kwa waaminio.
Maliza. Ndiyo.
Nayo ni Qur'ani ambayo ikifuatwa humtengenezea mtu dunia na akhera yake.
Nayo. Ndiyo. Ndiyo. Na nini? Waislamu takibiri.
Allahu Akbar.
Waislamu takibiri.
Allahu Akbar.
Hiyo ndio Qur'ani, kitabu yani kitabu ambacho kama ni ufunuo wa mwisho. Kwa hivyo namalizia nikisema sisi tumekuja hapa kwa ajili ya mjadala. Kwa hivyo jamani, aya ziko wazi kabisa. Qur'ani kitabu cha Mwenyezi Mungu, Biblia kitabu ambacho kwamba kimeteremshwa. Paulo kwanza akapewa, amekubali kabisa. Alafu pia amekubali ya kwamba hawa mabwana walinunuliwa. Asante sana. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.